Neno la Bwana ni taa yangu, mwanga wa njia zangu, laniongoza kutenda mema na kumjua yeye. Nalo ni mwanga wa maisha yangu, lanifariji wakati wote. Nipe neno lako Bwana.
Karibuni tena wapendwa, kwa wakati huu tunapojifunza na tunapoendelea na mafundisho na msururu wa mafundisho yetu ya kujitayarisha kukutana na Yesu Kristo. Mpendwa, mimi ninayezungumza nawe naitwa Mchungaji Joshua Njuguna kutoka pale Nairobi nchini Kenya. Ninafanya na kanisa la Wasabato, Seventh Day Adventist Church, na naomba tunaposhirikiana, Baba wa mbinguni akutumie, anitumie, Roho Mtakatifu anitumie ninapokuzungumzia, na akutumie unaposikiza, ndipo akupe usikivu mwema, na ndipo akutayarishe kwa ajili ya ujumbe ambao uko mbele yetu, ambao si ujumbe rahisi, si ujumbe rahisi kueleweka, lakini panapo uongozi wa Roho, wewe na mimi tunatayarishwa, wewe na mimi tunasikia, wewe na mimi tunabarikiwa, maana ni neno liko katika maandiko matakatifu na ni neno Baba wa mbinguni amelisema. Kwa hakika ni neno lake. Kwa wakati huu, wakati ule mwingine tulisoma juu ya kuwekwa muhuri na matukio ambayo yanazunguka juu ya kuwekwa muhuri, ambayo yanaendana na mambo hayo. Na ndio kwa wakati huu nataka na ninazungumzia juu ya kilio kikuu, inaitwa The Loud Cry by the Remnant Church. Kilio kikuu kinachotolewa na kanisa la Masalio. Mpendwa, tunapozungumzia juu ya kilio kikuu, kuna mambo ambayo yanazunguka hapo. Kila mti haumei peke yake, kuna miti mingine karibu. Hakuna nyumba inajengwa peke yake, isipokuwa na servant quarter, kuna nyumba zingine hapo karibu. Basi na ujumbe wa Mungu unaenda na matukio na unafuatana na matukio yake. Kila moja inaendeshana kulingana na ujumbe ulivyo. Mpendwa, ninapoongea juu ya kilio kikuu, swali ambalo linaingia kwanza, kilio kikuu ni nini? Kilio kikuu kinatoka wapi? Kilio kikuu kilianza wapi? Kilio kikuu nani anaongea habari yake? Ningependa labda nieleze tu kwa ufupi. Kilio kikuu ni ujumbe utakaotangazwa, ni ujumbe utakaotangazwa kabla kurudi kwa Yesu. Ni ujumbe unaotangazwa baada ya mlango wa rehema kufungwa. Kuna kitu kinaitwa end of probation 1, ambayo ni mlango wa rehema unafungwa kwa watu wa Mungu. Na ningependa ninapoelezea juu ya kilio kikuu nikwambie mlango wa rehema utafungwa mara mbili. Mlango wa rehema utafungwa mara ya kwanza kwa watu wa Mungu makanisani ama katika kanisa la Mungu. Mlango wa rehema utafungwa kwanza, na unafungwa kabla ya kilio kikuu. Mlango wa rehema unafungwa baada ya hukumu kumalizika, na hukumu inapomalizika, mlango wa rehema unafungwa kwa walio kanisani. Hapa unielewe. Na tulisoma wakati ule mwingine, na ninakoti hata wakati huu katika kitabu cha Petro wa kwanza 4:17 ambayo inasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Baba ama nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii Injili utakuwaje? Elewa, ninapotaja juu ya kilio kikuu, elewa ni baada ya mlango wa rehema kufungwa. Na mlango wa rehema unafungwa baada ya hukumu kuisha.
Kwa hivyo usije ukachanganyikiwa. Elewa tukio kwamba ni hukumu inaisha. Ikishaisha, mlango wa rehema ufungwe. Ukishafungwa hakutakuwa na jambo lingine, ni kanisa lenyewe. Kanisa maana ndilo limefungiwa mlango wa rehema, na ndani yake wamechanganyikana, kuna ngano na magugu ndani yake wamechanganyikana, watu wa Mungu na ndio wengi na watoto wa Mungu, kama vile nilikutajia kwa lesson nyingine. Basi sasa kanisa litapepetwa. Mpendwa, nikwambie mapema, kanisa litapepetwa, na litakapopepetwa watu watatoka, watu wataliacha kanisa, na watakapotoka watakaobaki ni wachache. Hao wachache ndio watamwagiwa roho, inaitwa mvua ya masika. Kwa hivyo matukio yanayozunguka kilio kikuu, matukio yanayozunguka kilio kikuu, elewa tukio la kwanza, mlango wa rehema utafungwa. Ukifungwa, elewa mapema, ukishafungwa kanisa litapepetwa. Kanisa likipepetwa, watu watatoka. Wakitoka, watakaobaki wachache watamwagiwa mvua ya masika. Mambo haya matatu usisahau. Watamwagiwa roho, ndiyo mvua ya masika. Na wakimwagiwa na ni wachache wamebaki, we majority wametoka, na hao wamebaki ndio wanaitwa the little flock, kakundi kadogo, na ndio wataitwa kanisa la masalio. Sasa hivi mtu asikudanganye kwamba lile ndilo kanisa la masalio ama wale ni kanisa la masalio. Halipo. Kuna masalio walibakibaki miaka ile wa Kristo waliteswa wakati wa Dark Ages, lakini kuna masalio sasa ambao ni wa mwisho, ambao watakaobaki ndani ya kanisa, na ndio watajazwa nguvu za Roho na watatayarishwa kwa ajili ya kutangaza kilio kikuu. Mpendwa, matukio haya matatu yako mbele kabla kilio kikuu. Nimekuambia mlango wa rehema kufungwa. Nikakwambia mlango wa rehema ukifungwa, uelewe mapema kwamba hakuna njia nyingine. Tukio ambalo litakalofuata ni kanisa kupepetwa. Wabaki wachache, the minority of people. Halafu tukio la tatu, mvua ya masika itamwagwa, nguvu za Roho, ambayo itakuwa ni Pentekoste ya mwisho kama ile wakati wa mitume. Halafu sasa tukio lenyewe ambayo ni a loud cry itokee, tukio la ajabu, tukio la milele, tukio la kilio kikuu. Kilio kikuu basi ni nini? Ningependa nimekueleza matukio matatu kabla kilio kikuu, matukio matatu huko nyuma baada ya kilio kikuu, kwamba itakapotangazwa nini itafuata. Itakapotangazwa kilio kikuu nini itafuata? Ni Ufunuo 7 fungu la kwanza mpaka la 3. Yohana aliona na akaonyeshwa malaika wale wanne wameshikilia pande zote nne za dunia, ili dunia kusiwe na vita, kusiwe na mchafuko, watu wa Mungu wahubiriwe ujumbe wa haraka, wawekwe mihuri katika vipaji vya nyuso zao. Hiyo inaitwa the International Universal Sealing. Inaitwa Universal Sealing, ambayo ni national na international sealing. Dunia yote itahubiriwa, dunia yote, kila mtu atapokea ujumbe, akubali asikubali. Wakati mambo haya yataendelea, na haitakuja msururu wa jambo moja linaisha ndio lingine lije. Kwa mfano, nilipokuwa nikikuelezea juu ya muhuri hapo mbele, ujumbe wa malaika wa kwanza, na ndio nasikia injili inaendelea saa hii, injili ya milele. Watu wa Mungu wanaendelea kuwekwa individual sealing saa hii, hukumu ya upelelezi inaendelea saa hii. Haya ni matukio matatu yanaenda kwa pamoja. Nasikia hukumu ya upelelezi inapoisha, basi hapa unasikia wazi mlango wa rehema utafungwa. Mlango wa rehema unaambatana na hiyo kuwekwa sealing na hiyo kutayarishwa kwa ajili ya kuwekwa alama ya mnyama, na ndio hiyo zitaenda kwa pamoja hata na kupepetwa. Pepeto litakuja, asifia one, watu watatolewa.
Mambo haya yote yanafuatana msururu, na hakuna ati tungoje moja liishe ndio lingine lianze, kama vile watu hushindana mbio, mbio ya kwanza ifike mwisho ndio watu wa pili wakimbie. La, hii inakwenda yote pamoja. Na kilio kikuu kinapokuja, na wakati kimekuja kutangaza dunia nzima, kuna kitu kinaitwa universal sealing. Dunia nzima, watu wote wa mbinguni watawekwa muhuri. Yoyote ni wakwenda na watakuja kwa wingi. Ufunuo 7 fungu la kwanza na la tatu. Na wakati hiyo itakapokuwa inaendelea, nayo duniani kule ulimwenguni, serikali za dunia zitakuwa zimechafuka, zimechafuliwa na roho tatu za mashetani. Ufunuo 16 fungu la 13 inasema Yohana aliona roho tatu za mashetani. Roho imetoka katika kinywa cha joka, roho imetoka katika kinywa cha nabii wa uongo, roho imetoka katika kinywa cha mnyama, zinawaendea wafalme wa dunia na kuwakusanya kwa vita ya mwisho ya Mungu Mwenyezi, ambao na kuwakusanya mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedon. Roho hizi za mashetani zinaendea serikali za dunia, zinawatayarisha kwa vita ya mwisho. Na wakati huu kilio kikuu kitatangazwa, na tunapotangaza kilio kikuu, watu wa Mungu wanawekwa muhuri, universal sealing. Kwa hivyo dunia nzima itatingizwa na the loud cry, kilio kikuu. Dunia nzima itatingizwa na kilio kikuu. Dunia nzima ikitingizwa, na ndio unasikia ni universal sealing. Dunia itakapokasirika, kile kitakachofuata ni kitu kinaitwa Universal Sunday Law, amri ya Jumapili ambayo itawekwa kwa lazima. Na wakati Sunday law itatangazwa, amri itawekwa, na watu wa Mungu, the little flock, watakuwa wameharibika, wamejazwa nguvu za Roho, watatangaza kwa nguvu. Na wakati huo the National Sunday Law itawekwa universally kila mahali, na ndio wakati itakapotangazwa Sunday Law, hapo ndani itafuatana na sheria, utasikia death decree itakuwa issued. Watu wa Mungu wanaohubiri wauawe. Na hapa zinaambatana, visa hivi vyote vinafuatana kwa haraka, zitafuatana. The National Sunday Law, death decree itakuwa issued, na wakati huo tunatangaza dunia nzima kilio kikuu inaitwa the loud cry. Mpendwa, sina saa ya kueleza hizo zingine, lakini nataka nikwambie, nimekuambia matukio matatu yatakayotokea kabla kilio kikuu na matukio matatu yatakayokuwa yanaambatana na kilio kikuu. Matukio matatu mbele yake nimekutajia vizuri kwamba mlango wa rehema unafungwa, halafu shaking pepeto itakuja kanisani, halafu ikitokea roho atamwagwa mvua ya masika. Ndio kilio kikuu kitangazwe, na kikisha tangazwa na dunia nzima itashangaa sana, maana wakati kinatangazwa matukio matatu yanayoambatana na hiyo sealing ambayo yanaambatana na loud cry inaitwa universal sealing. Kila mtu wa mbinguni atawekwa muhuri. Kila mtoto wa Mungu ambaye ataamini wakati huo atawekwa muhuri. Na habari njema ni hii, hata wahubiriwe hawatapata siku na saa za kwenda kanisani. Ni kuhubiri mara moja, na wanaamini na wanabatizwa, na watu watakuwa na pokea ujumbe, tena wanapokea kwa wingi, maelfu kwa maelfu. Mtumishi wa Bwana mmoja ambaye sasa ni marehemu alitokea nchi ya Tanzania, mhubiri alikuwa anaitwa Mchungaji Kusekwa, alikuwa anaimba wimbo kwamba watu 1,000 wote wataamini kwa ujumbe wa kimya kwa siku moja, watu 1,000. Kwa ajili ya kilio kikuu, watu wamesoma vitabu, watu wamehubiriwa kwa redio, watu wamehubiriwa kwa all different medias kila mahali, watu wamesoma pamphlets, watu wamekaa wakiwa tayari, na wengine wamekufa wakiwa wamemwamini Bwana, na wengine wakati huo watatangaziwa ujumbe wakati huo katika kilio kikuu, nafasi ya kilio kikuu. Hiyo ndio inaitwa universal sealing, ambayo itakuwa ni universal Preaching ambayo ni round cry, si ya nchi moja, ni ya dunia nzima. Na wakati huo dunia nayo itakuwa na hasira, ndio wataweka the universal Sunday law, amri ya Jumapili. Wasabato watakataa, Wasabato wataendelea kuhubiri, Wasabato watawekewa kikwazo. Jifunze mapema kushinda vikwazo. Watawekewa kikwazo na serikali zote za dunia. Nani amepanga hiyo? Ibilisi. Imeandikwa wapi? 16:13 Ufunuo, kwamba ni roho za mashetani, roho za mashetani, mfano wa vyura. Moja imetoka katika kinywa cha joka, ingine katika kinywa cha nabii wa uongo, ingine nayo imetoka katika kinywa cha mnyama. Zimewaendea wafalme wa dunia. Kwa hivyo the National Sunday Law ambayo itawekwa, serikali zote za dunia zina kauli moja. Na yale ninaokuambia si kwamba serikali hazijui. Mpaka saa hizi tunaongea, serikali nyingi za dunia zimeanza kutayarisha, na wengine wamepitisha katika katiba zao, wametayarisha Jumapili iinuliwe kama siku ya ibada duniani. Kwa hivyo inaitwa National Sunday Law. Wakati huu ninakuzungumzia mpendwa, ninaweza kutoa chapter and verse, naweza kutoa evidence na ushuhuda wa kutosha. Nchi 51 zimesha vote Jumapili kuwa siku ya ibada. Na hii hawasemi hivyo kwa sababu ni Biblia, hawasemi hivyo kwa sababu ni imani, wanasema hivyo, wanasema kwa sababu ya climate change, kwa sababu ya global warming, kwa sababu ya environment, kwa kutaka kuokoa dunia, waweze kufanya first aid ya kupumzika siku moja kwa wiki, industry zote zifungwe, magari yote kusiruhusiwe gari itakayo tokea barabarani, gari yoyote, hata bodaboda, hata bajaji, hata ndarandara, zote watu wapumzike nyumbani, ili pollution ya hewa iweze kufanywa first aid, na ndipo climate change iweze kubadilika. Maana dunia tunaoishi inabadilika kuwa jangwa, hectares 34,000 kila mwaka inaendelea kuwa jangwa. Wanasema by 2050 dunia yetu haitaweza kusimamia wanadamu watakaoishi hapa duniani na chakula. Kwa sababu gani? Imekuwa jangwa. Kwa sababu gani? Inabadilika. Lakini hizi ni vikwazo ambazo shetani ameweka, ni vikwazo ambazo ilipangwa tangu zamani ili watu wa Mungu wafinywe pale amri ya Jumapili itakapowekwa, watafute vikwazo, ndipo amri ya Jumapili iweze kuwekwa. Na ndipo amri yenyewe haitakuwa peke yake, itakuwa attached na kitu kinaitwa death decree. Wataamua watu wa Mungu wauawe. Nayo kuweka tu Sunday law mara moja, dunia nzima nayo itawekwa hukumuni na Mungu. Zinaambatana pamoja. Kwa hivyo kwa loud cry ikiwa ya saba, nyuma yake kuna universal sealing. Watu wa Mungu watawekwa muhuri haraka haraka. Tutahubiri kwa bidii bila kuogopa kuuawa. Tutahubiri kwa bidii na watu elfu wataamini siku moja kwa ujumbe huu wa pekee bila uoga. Nao wataweka amri ya Jumapili bila uoga. Watu wa Mungu wataanza kuuawa bila uoga. Watu wa Mungu watafichwa na watatetewa na malaika wa mbinguni. Bila uoga Mungu ataweka hukumu ya mwisho duniani. Na bila uoga dunia nayo itafungiwa mlango wa rehema. Inaitwa universal end of probation, mlango wa rehema kwa dunia nzima. Wapendwa, matukio haya yote yanaenda kwa pamoja, na nataka uelewe vizuri, yanaenda sambamba. Kama vile saa hii nikiwa nimesimama hapa, hukumu ya Mungu inaendelea mbinguni, injili ya milele inaendelea, na individual sealing inaendelea kwa wakati huu. Yote ni ujumbe wa malaika wa kwanza, inaendelea. Nayo hii sasa itaendelea kwa pamoja na malaika. Naye Yohana aliona malaika akisema Babeli imeanguka. Kwa hivyo katika kilio kikuu tutatangaza kuanguka kwa Babeli.
Tutatangaza kuanguka kwa Babeli. Ni Ufunuo 14 nalo fungu ni la 8 ambayo inazungumza ikisema Babeli imeanguka. Wakati huo ndio tutangaza Ufunuo 18 tukiambia watu tokeni Babeli. Tunawaambia bila kuogopa, tokeni Babeli. Kilio kikuu kitakuwa na ujumbe mzito wa kuonya dunia, watu watoke Babeli na kuambia Yesu anakuja, mlango wa rehema unafungwa, na wasipokubali wangoje mapigo hapo mbele. Baba wa mbinguni atakuwa tayari kutupigania. Mpendwa, roho ya unabii inasema kilio kikuu inatumika na ndiyo itakuwa nuru ambayo imekuwa supported katika Ufunuo 18 fungu la kwanza mpaka la 4, ambapo ilitangazwa kusema ni final warning, ni ujumbe wa mwisho, final warning message during the latter rain and the set forth, ya kutangaza ujumbe huu. Hiyo ndiyo kilio kikuu, hakutakuwa na kingine, ni tangazo la mwisho. Heri wewe na mimi ikiwa utajiweka tayari, Baba awe amekuchagua uwe mmoja wa kutangaza kilio kikuu. Ni ushindi wa milele. Utakuwa shujaa, umechaguliwa na Baba. Na mimi Njuguna ninaomba Baba niweke mpaka wakati huo niwe mmoja wa kutangaza kilio kikuu. Itakuwaje katika kilio kikuu? Inasema because the angel from heaven had great power. Yohana aliona malaika kutoka mbinguni amekuja na nguvu kubwa, na dunia yote ikaangazwa na utukufu wake. Ni kilio kikuu. Hivi karibuni, wacha nikuambie, malaika watajaa dunia hii, ujumbe utaonekana, nuru itakuwa ni ya ajabu. Na alionekana akija katika dunia hii akiwa na ujumbe wa milele, na inasema he cried mightily with a strong voice and the earth was enlightened in his glory. Yaani ni ujumbe malaika anatangaza. Hiyo ndio tutakaotangazia dunia nzima, na kila mmoja ataelewa. Kumbe nimeishi nimedanganywa. Madhehebu mengi, Wakristo wacha Mungu wazuri wako katika madhehebu wamedanganywa. Maana watu wengi hawajui Jumapili si siku ya Mungu ya kuabudu. Wanadhani ni siku ya Mungu, wanadhani. Lakini katika Biblia ni siku ya kwanza ya juma, na huo ndio ukweli katika Biblia. Ni siku ya kwanza ya juma. Na hata Yesu alipofufuka alikutana na wengine wakienda Emmaus na wengine wakienda shambani. Unashangaa ni siku ya kwanza ya juma. Jumapili imetangazwa mara 8 katika New Testament, wakati Sabato imetangazwa mara 58. Watu watashangaa wakati wa kilio kikuu. Kuna wacha Mungu wazuri wako katika madhehebu yote, wako katika imani ya Bahai Bahaura, wako katika imani, yani religions, dini zingine ambazo unadhani si za Kikristo, lakini ni wacha Mungu, wanaomba Mungu. Watakaposikia ujumbe huu watakuja, watasikia Babeli imeanguka, Babeli imeanguka, tokeni kwake enyi watu wangu. Nini itakuwa katika kilio kikuu? Ndani ya kilio kikuu kutakuwa na ujumbe tukiambia dunia, tokeni Babeli, tokeni Babeli, mutoke kwake enyi watu wa Mungu, musije mukashiriki mapigo yake, musije mukashiriki maovu yake, maana dhambi zake zimepanda mpaka mbinguni. Tutatangaza kuanguka kwa Babeli. Ufunuo 14 fungu la 8. Na watu wataelezwa ili watoke. Jumapili sio sabato ya Mungu. Jumapili iliwekwa na utawala wa Kirumi, halafu dhehebu likatolewa ambalo likaitwa kwa jina la kiserikali ya Kirumi. Dini ikatokea imeitwa kwa jina ya serikali ya Kirumi, ambao kwa hakika Jumapili ilianzia Babeli. Jumapili ilipoanzia Babeli, wakati Nimrod alipokufa, mke wake Semiramis, yeye akaambia watu, mume wangu hakufa, ameenda kwa jua. Watu wa Babeli maskini Wengi wao hawakuwa wamesoma science, hawakuwa wamejua kwamba, na hawakujua huwezi kwenda kwa jua, huwezi kuishi kwa jua, utachomwa. Waliamini tu kwamba mfalme wao Nimrod ameenda kwa jua. Nimrod alikuwa mfalme, maana ndiye alijenga Ninawi. Nimrod alijenga Babeli, mji wa Babeli kakiwa kadogo, na Ninawi. Yeye alifanya hiyo yote, na alipojenga hiyo watu walimwamini kama ni hodari, kama ni mwindaji hodari, kama ni mtu hodari, walimwamini. Sasa mke wake Semiramis alipoambia Nimrod ameenda kwa jua, waliamini. Babeli waliamini, Ninawi waliamini, na ndio wakaanza kutoa zawadi za kupatia Mungu wa jua. Wanatokea wametenga siku ya kwanza ya juma inaitwa Sunday, siku ya jua. Wanapeleka zawadi, inaitwa zawadi, baadaye wakaziita sadaka. Siku ya kwanza ya juma ambao ni Jumapili. Na ajabu na shangaa wakazoea hivyo. Ni mtindo wa Babeli. Wapendwa, ni wasihi kwa jina la Baba, ni kwa unyenyekevu na upendo mwingi. Hiyo haikuwa siku ya Mungu, haikuwa siku ya Mungu ya kuabudu, haijakuwa siku ya Mungu na haitakuwa, haikuwa, haijakuwa na haitakuwa. Upende kabisa ama usipende, haijakuwa na haitakuwa, haikuwa, haitakuwa na haijakuwa. Elewa mapema. Haiko katika Biblia kama siku ya kuabudu, na haiko katika Biblia kama siku ya kuabudu, na haitakuwa katika Biblia kama siku ya kuabudu. Na hata mbinguni, Isaia 66 fungu la 22 mpaka 23, Baba anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya, asema Bwana, zitakavyokaa mbele zangu, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakaa mbele zangu. Huyo ni Mungu asema, mbingu mpya na nchi mpya. Halafu akasema na itakuwa mwezi mpya mpaka mwezi mpya, na sabato mpaka sabato, watu wote watakuja kuniabudu mbele zangu, asema Bwana. Wapi? Mbingu mpya na nchi mpya. Nani anasema? Si bishop, si mzee wa kanisa, si cardinal, ni asema Bwana. Bwana akishasema, wewe ni nani? Bwana akishasema, wewe unatoka wapi uanze kubadilisha kile Bwana amesema? Anasema sabato mpaka sabato, mwezi mpya mpaka mwezi mpya. Hakusema Jumapili, elewa mapema. Hakusema Jumatatu, hakusema Ijumaa, hakusema Alhamisi. Anasema sabato mpaka sabato. Jaribu tu theology yako, ujaribu kujichanganya mwenyewe na theology yako, ndio upotee. Ikiwa wewe ni wa kupotea, utajichanganya, utapotea, na mbinguni watakaoingia, Biblia inasema ni wengi kama mchanga wa bahari. Kwa hivyo ukijichanganya utapotea, na ukijifanya utapotea, na ukikasirika kwa ujumbe huu, badala ya unyenyekee uulize Bwana, ni wapi nimekosea, ili Baba akuonyeshe, akusaidie uwe candidate wa mbinguni. Kama unataka ujichanganye, utajifanya unatetea dini yako, utajifanya unatetea imani yako. Nataka nikuhakikishie, kupotea utapotea, na Yesu atarudi, na dunia itaisha, na wengi watakaoingia mbinguni watakuwa wengi kama mchanga wa bahari, na mbingu itaendelea bila wewe, na hakuna hasara. Na kama ni kuchomwa, basi kuchomwa utachomwa tu, kama ni kupotea utapotea tu. Lakini nataka nikuhakikishie, imeandikwa katika vitabu kwamba Jumapili iliwekwa na utawala wa Kirumi. Hiyo ipo. Halafu madhehebu yakafuata. Na Jumapili iliwekwaje? Ilipoanza Babeli, basi Babylonian Empire walifuata na wakafuata hizo mila, na watu wakaendelea kutoa sadaka. Ilipokuja Medo-Persia, utawala wa Medo-Persia baada ya Babylonian Empire ilipoanguka mwaka wa 538 BC, iliyoingia ni ya Medo-Persia ikiongozwa na mfalme Dario aliyechukua utawala na miaka 62, na alikuwa Aliingia kutawala akiwa Muhamedi. Ukisoma Danieli 5 na fungu hilo mpaka 20, 25 mpaka 28, usikie vile Belishaza wa Babeli alikufa alipoandikiwa ukutani mene mene tekeli na peresi. Halafu ushangae vile Dario alivyokalia akatawala. Halafu ufalme wa Medi ukawa upo na walakini wakarithi mambo ya Babeli. Serikali ikibadilika, ni mfalme hutoka, watu ni wale wale, nchi ni ile ile, tawala zinabadilika, watu tu, lakini tarehe na zile ibada na nini hazibadiliki. Wakarithi wakaja nazo. Medo-Persia ilipoendelea ikaja ikaanguka wakati walipopigana vita ambayo iliitwa vita ya Arbela, na ilipopiganwa ni Wamedi walipigana na Wayunani, the Greece. Na Wagiriki walipopigana, Wayunani walipopigana Wamedi wakawashinda wakiongozwa na Alexander the Great mwaka wa 331 BC, vita ya Arbela. Hiyo ikaanguka, Greece ikaingia. Utawala huo na Alexander the Great akiwa na miaka 24 na alikufa akiwa na miaka 32. Na ndio hawa sasa wakarithi yale wametoa kwa Medo-Persia. Medo-Persia walirithi kwa Babeli. Babeli ndio hawa walikuwa na hiyo miungu ya sanamu na kuabudu mungu wa jua. Jina Sunday, Sunday, siku ya jua, na kuabudu na kutoa sadaka za mungu wa jua ilitoka Babeli. Ilitokana na Semiramis na Nimrod mume wake alipokufa. Ni vile sitaki nikutishe, nikueleze tu kwa unyenyekevu na kwa upole kwamba hawa Wayunani walipotawala kutoka 331 mpaka 168 BC, ndio wakapigana vita na Warumi, na vita ya Warumi iliitwa vita ya Paedona. Hao wakaangushwa, the Roman Empire ikatake over kutoka mwaka 168 BC mpaka mwaka wa 476 AD. Hapo ndipo walifanya mabadiliko ya ajabu na wakaondoa. Walikutana wakiingia katika utawala, walikuta kuna watu wanapumzika sabato ya Mungu Jumamosi, na kuna hawa wanaenda kutoa kafara kwa Mungu wa jua Jumapili. Wakaona ili kuliko hawa wapumzike Jumamosi na hawa Jumapili. Mwaka wa 321 AD, mfalme ambaye anatawala the Roman Empire, by then walikuwa anaitwa emperors, na emperor anaitwa Constantina Max. Emperor anaitwa Constantina Max. Ndio walikaa chini, baraza inaitwa Council of Laodicea, wakasema kuliko hawa wapumzike na hawa wapumzike, siku tano tu zifanywe kazi, kwa nini tusiweke zote pamoja? Na wakapitisha wakasema tunaweka siku ya Jumapili, wote wa Jumamosi waje Jumapili na wa Jumapili, kila mtu aombe Mungu ya kwao. Ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 321 AD, wakapitisha Jumapili kama siku ya ibada, na wakasema tuiweke kwamba hiyo siku ni Yesu alifufuka, waiweke tu ni Yesu alifufuka. Na hiyo ikaisha. Yesu alikufa Ijumaa, akafufuka Jumapili. Na ambapo hawakujiuliza Yesu ni kweli alikufa Ijumaa akafufuka Jumapili, na ilikuwa 31 AD mpaka mwaka wa 321 AD, 321 AD kutoka 31, wakati imeisha zaidi ya miaka 290. Kwa nini hawakuweka mwezi uliofuata alipofufuka ama mwaka huu alipofufuka? Wakaja kuweka wakati wa utawala wa Kirumi. Hivi ndivyo shetani hudanganya watu ili wachelewe na wakose nafasi ya kujiandaa ama kufikiria. Utawala wa Kirumi ukabadilisha sabato ya Mungu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Utawala wa Kirumi ukabadilisha, wakasema hata mtoto ambaye alizaliwa na Semiramis, Semiramis wakati mume wake amekufa Nimrod, aliendaenda hivi akapata mimba, akazaa kitoto kinaitwa Tamuzi, kilizaliwa Disemba 25. Disemba 24 usiku, na ndio Disemba 25 ikawa ni celebration ya kuzaliwa kwa mtoto. Na ndio vile unavyoona picha tunaambiwa ati ni Mariamu ameshika Yesu. Ukweli mtupu, si ya kweli.
Kabla sijamaliza, nataka nikuambie ukweli mtupu si ya kweli. Haya ni baadhi ya mambo yaliyobadilishwa, na haya ndiyo mambo ambayo loud cry itakuja. Loud cry itakuja kuweka laini kilio kikuu. Maana Disemba 24 usiku ambapo Tamuzi alizaliwa, si Yesu alizaliwa. Kwa kusema ukweli, si Yesu alizaliwa. Roman Empire wamebadilisha. Na wanapobadilisha na kutaka kuelewa, enda kwa National Libraries, angalia kitabu kinaitwa Britannica Encyclopedia volume ya pili, soma historia ya huko nyuma. Tafuta kitabu kingine kinaitwa The Faith of Our Fathers, page 26, imani ya babu zetu. Tafuta hicho kitabu The Faith of Our Fathers, page 26, uulize ni gani iliyo ya kweli, Jumapili nao na Sabato. Yote imeandikwa kwa vitabu, na uzuri wa vitabu zimeandikwa ili tusome, na heshima ya kitabu ni ukikiona usome. Kitabu kinaitwa Convert Catechism, ukurasa wa 50. Kitabu chenyewe kimeandikwa na jamaa anaitwa Jayman, Peter Jayman. Converts Catechism kimeandikwa na Peter Jayman. Soma page 50 ushangae, wanasema swali, Sabato ni siku ipi? Nasema jibu, Sabato ni siku ya Jumamosi. Swali, kwa nini tunaadhimisha siku ya Jumapili badala ya siku ya Jumamosi? Wanasema jibu, tunaadhimisha siku ya Jumapili badala ya siku ya Jumamosi kwa sababu Kanisa Takatifu Katoliki ilihamisha utukufu kutoka Jumamosi kupeleka Jumapili. Huyo ni Cardinal Peter Jayman. Imeandikwa katika Converts Catechism ukurasa 50. Unaposoma kitabu hicho unakipatia heshima. Mwandishi aliandika ili kila mtu asome, na ameandika dunia nzima isome. Ndio na mimi naikoti kwa heshima ili na wewe uisikie kwa heshima uweze kuelewa. Ndipo kama utafika kupotea, usije ukasema unapotea maana ulikozeshwa na wahubiri. La, nimekuambia mapema, hakuna mtu atasema amekozeshwa na wahubiri. Hakuna mhubiri amekukozesha. Mimi natetea wahubiri wote duniani. Hakuna mhubiri amekukozesha. Ukiona wewe umefuata na umesikia sasa, halafu unaendelea kusema mhubiri, elewa si mhubiri anakukosesha, wewe mwenyewe ndio unafuata kwa kupenda kwako. Na mhubiri anafanya haki yake, apate sadaka yako, upande mbegu, na wewe kazi yako ni uendelee kupanda mbegu, na yeye anavuna upande ule, watoto wake wanakula, na wewe unaendelea kugombana hapa. Mtakutana na Yesu akuulize ni wapi alikuambia ukapande. Kwa nini haukusoma? Wakati Biblia inasema una macho na huoni, una masikio na husikii. Mungu amekupa masikio, akakupa macho ya kusoma. Halafu sasa unaanza kukufa pale ukilialia ati mhubiri alikukosesha. Alikukosesha lini? Si wewe unaamka kwako asubuhi unaenda kutafuta yeye kwa kanisa lake? Halafu hapo ndio atakwambia ununue mafuta ya baraka na ununue vitambaa. Halafu unasema umekozeshwa zaidi, amekwambia panda mbegu. Utadanganywa mpaka mwisho, ndio utakuja kuelewa ni wewe ulikubali kudanganywa. Wakati Sabato ilipobadilishwa na ikabadilishwa na utawala wa Kirumi, wakabadilisha hata na siku zote hizo za ibada, wakabadilisha hata. Ndio unaona tunaposema Yesu alizaliwa Disemba, ambayo hakuna. Na ndio uelewe kabla hapa uweze kuelewa, kabla sijamaliza na loud cry, uelewe mapema. Unawezaje kusema Yesu amezaliwa Disemba 25? Ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi? Ulisoma fungu gani katika Biblia? Na wewe uelewe vizuri, Yesu amezaliwa katika hori la ng'ombe kule Bethlehem. Amezaliwa katika hori la ng'ombe Bethlehem. Wewe uko hapa Tanzania, uko pale Kenya, uko hapo Uganda, uko hapo Amerika. Hata kama ungekuwa na fununu tu kidogo. Sasa unaenda kanisani usiku Disemba 24, unaenda kanisani usiku Disemba 24, ati unangoja katoto kanazaliwa. We, Nani alikufundisha tabia za aina hiyo? Unangojaje katoto ukiwa hapa Tanzania kamezaliwa hori la ng'ombe kule Yerusalem, kule Bethlehem? Kama una fununu ya elimu, geography peke yake inatufundisha kuna wakati jua linakuwa katika Tropic of Cancer na kuna wakati jua linakuwa katika Tropic of Capricorn. Jua inaenda ikibadilika na masaa yanabadilika. Nimewahi kuwa Bethlehem, nimewahi kuwa katika hori la ng'ombe. Nikapiga simu kwetu Kenya, nikiongea na mke wangu namuuliza tuko saa ngapi? Saa hizo niko katika hori la ng'ombe mahali alizaliwa, ambao kumejengwa jengwa ikawekwa, maana imekuwa ni tourist site. Na nilipoongea na mke wangu nikakuta tuko na masaa tofauti 4.5. Sisi tuko mbele, maana tuko mashariki zaidi, na huku kwetu Kenya masaa 4.5. Kama ni masaa 4.5 na umeenda kanisani saa 6, unaenda kusema katoto kamezaliwa saa 6, huko saa 6 hapa, na wale wako masaa 4.5 mbele, hiyo wako saa 10:30 ikipambazuka. Walioko Rwanda watakuwa tayari wamechanganyikiwa, maana utashangaa wale wakati kumepambazuka ndio nyinyi mko saa 6:30. Dunia imedanganywa. Hiyo ndiyo maana ya loud cry. Tuambie watu watoke Babeli, maana wamedanganywa. Yesu hakuzaliwa Disemba 24 usiku. Hakuzaliwa na hatazaliwa, na hakuzaliwa, hajazaliwa na hatazaliwa. Kwa sababu hata Herode ambaye alikuwa hapo kama mfalme na serikali yake hawakujua amezaliwa saa ngapi, hawakujua amezaliwa wapi, mpaka mamajuzi walipopita. Na alipoamua kuua watoto, aliua watoto miaka 0 mpaka miaka 2. Swali sasa ambalo ni la kijinga kwako, ndipo uone vile umedanganywa ukajingika hata wewe na ukawa na giza ambayo haipo. Yesu kama angezaliwa katika hori la ng'ombe, ndio sasa nawe useme amezaliwa saa 6. Swali la kwanza, nani aliandika saa? Nani alijua ni saa 6? Swali la pili, Yohana, maana alikuwa ni Joseph peke yake na mume wake Mariamu, mke wake Mariamu, wawili katika hori la ng'ombe na ni usiku. Joseph, Yusufu mwenyewe alikuwa na saa ya mkono, ndio aangalie saa, na hakukuwa na simu za mkono. Alijulia wapi masaa ndio atangazie watu mupate? Iliandikwa wapi? Huo ndio unaitwa uongo ambao unafanana na uongo, na ndio unasikia inaitwa Babeli. Mchanganyiko wa uongo katika Babeli, watu wameangushwa. Swali la tatu, hata kama Yohana angekuwa na saa na mtoto ndiye huyu, mama ndiye huyu anajifungua, hakuna nurse, hakuna mama mwingine wa kusaidia, ni mzee peke yake, angeshika mtoto asaidie mtoto anapozaliwa, ama ataangalia saa? Na hata kama angekuwa na saa na ni usiku, tochi ya kumulika saa ajue ni saa ngapi ilikuwa wapi? Na hata kama kweli tochi ingekuwako, anaangalia saa, nani anamuuliza saa ndio aangalie? Wewe unajua mpaka saa za kuzaliwa kwa Yesu ukiwa hapa Tanzania. Wewe unajua saa za kuzaliwa kwa Yesu ukiwa Uganda na ukiwa hapa Kenya. Na wewe mwenyewe siku yako ya kuzaliwa hujui. Na kama unajua siku, hujui saa yako mwenyewe, hata saa huna. Wakati kuna wa kusaidia madaktari ambao wangerekodi kuzaliwa kwako na saa yako hujui. Ya Yesu miaka 2000 huko nyuma ndio unakimbia kimbia nayo huko ukisema amezaliwa. Huoni vile Babeli iko mbaya? Umewekwa kwa Babeli, unayumbishwa, ni kama umewekwa ndani ya pipa nalo linaviringishwa kwa mteremko. Umeviringishwa kitambo, umefika huko mbele, umechanganyikiwa. Dunia imeanguka, Babeli imeanguka. Hivyo ndivyo watu wamedanganywa. Kilio kikuu ni ya kuja kuambia watu tokeni Babeli, na waambiwe ukweli, mlidanganywa. Yesu hakuzaliwa Disemba 25. Ni uongo ambao unafanana na uongo, na nataka nikuhakikishie ni uongo. Na hata uende wapi ni uongo. Hata waje theologians 800, nataka nikuhakikishie ni uongo, ni uongo.
Yesu alifufuka Jumapili, ni siku ya kwanza ya juma. Alifufuka Jumapili, the first day of the week. Na ndio Sabato, Jumapili si Sabato. Kwa hivyo yoyote kusema ni ya ibada, wacha nikuhakikishie ni uongo. Na ni uongo unafanana na uongo, na utabaki uongo mpaka Yesu atakaporudi. Mpendwa, ndio sababu kilio kikuu kinakuja kiambie dunia simama imara. Ndio sababu dunia itakasirika watu wa Mungu watakapotoka kwa mara moja kwa ajili ya kilio kikuu, nayo dunia itatangaza amri ya Jumapili kwa lazima, kwa hasira nyingi watatangaza. Lakini sikia, hata watangaze katika kilio kikuu. Mungu naye akatoa ujumbe, na ndiyo sasa Yohana naye akasema, kisha nikaona malaika mwingine watatu akasema kwa sauti kuu, mtu awaye yote atakayesujudu huyo mnyama na sanamu yake, yeye naye atakunywa mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Mtu atakayesujudu huyo mnyama na sanamu yake, huyo atakunywa mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Hicho ni kilio kikuu tunatangaza, ujumbe wa malaika watatu, na atateketezwa mbele za mwana-kondoo na malaika, atachomwa kwa moto na uberiti. Na ndivyo inasikia hii inaitwa the last warning, Babeli ikianguka. Mpendwa, nataka nikuhakikishie, achana na mambo ya dini yenu mapema. Sahau mambo ya pasta wenu mapema. Sikwambie mkosane. Ingia katika Biblia uifanye rafiki wako. Chunguza vizuri. Kama kuna mahali unaona umekozeshwa, uliza maswali. Usitoroke, uliza hata pasta wako, atakusaidia. Na ukiona anapita kando kando, tafuta msaada kwa haraka kabla hujakufa. Ukifa ukiwa nje umepotea, na usipojitayarisha umepotea. Kilio kikuu kikimalizika, mlango wa rehema utafungwa kwa dunia nzima, na ukifungwa, no more preaching. Na dunia nzima itakuwa tayari imewekwa uzima wa milele au kupotea. Watoto wa Mungu watawekwa muhuri na wengine wote alama ya mnyama. Wewe utakuwa tayari kuwekwa alama ya mnyama ikiwa hautajali ujumbe huu ninaokueleza. Inasema the time of the loud cry is located, is very soon. It comes just before the close of probation and the fall of the seven last plagues, which will fill up the wrath of God. Yaani tukishatangaza kilio kikuu hivi, mlango wa rehema utafungwa kwa dunia nzima na mapigo saba yatakuwa tayari. Dunia itapigwa na mapigo. Sina wakati wa kuambia. Dunia itapigwa na mapigo saba. Mpendwa, nataka nikumalizie neno hili tu kwa kurahisisha, kwa kukata, nikwambie dunia itapigwa na mapigo saba. President wenu hatakusaidia. Pasta wako atakuwa analimwa na mapigo, analia peke yake. Wewe mwenyewe unalia. Na hizo tumbegu ulidanganywa, panda mbegu akavuna, wewe na yeye mtalia. Mapigo yenyewe unasikia kwamba mapigo ni kwamba watu watashikwa na majipu mabaya, yaani vile vidoda ambao ni very deep, inatoka usaha kama damu chungu. Halafu jua litaruhusiwa kuchoma na maji, bahari yote itawekwa, itakuwa kama damu ya mtu aliyekufa. Hutakunywa maji, una vidoda, jua linakuchoma, mchanga unakuwa moto, huwezi vaa kiatu maana miguu imejaa vidoda, utakanyaga chini na miguu kavu na vidoda, halafu mchanga itakuwa kama moto, utachomwa, huwezi kaa chini kwa sababu umejaa vidoda, makalio vidoda, huwezi vaa nguo maana itashikana na usaa, nywele yako itashikana kama matope. Kilio kitakuwa na kusaga meno, na wacha nikuhakikishie, jua litakuchoma. Na Mungu ni wa ajabu, hata ruhusu ufe, hata ruhusu ufe. Wacha usikie uchungu mwanawe alisikia msalabani kwa ajili yako. Utalia na kusaga meno. Halafu inasema kutakuwa na mvua ya mawe ambayo ni mawe makubwa sawa na kilo 50. Inasema 50 pounds.
Hiyo ni karibu tu si mfuko ya simiti. Mawe hails zitatoka juu, itakugonga, kichwa kinapasuliwa, macho inatoka nje na hutakufa, meno itatoka nje, halafu mikono itavunjwa vunjwa, na uelewe umechomwa. Umechomwa ukawa nyama choma. Swali ni hili, kwa nini uchomwe? Swali la pili, kwa nini uvunjwa vunjwe na mawe? Kwa sababu Ufunuo 19 fungu la 17 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akasimama juu ya mawingu akatangazia ndege wote wa angani, njooni mukule nyama za wafalume, njooni mukule nyama za matajiri. Ndio sababu unachomwa, ndipo ndege wakija kula wasisumbuke na wasumbuliwe na damu. Umechomwa, umekaa nyama choma. Ndio sababu unavunjwa mifupa, maana ndege hana mkono ya kushika kimfupa kikubwa. Ndio umechomwa, kakikuuma hivi kanatoa jicho, kanauma kanatoa sikio, limechomeka, halafu kichwa kimebondwa, macho imetokea nje. Biblia inasema watu watalia, watasaga meno na utalia na hutakufa. Yaani uchungu na hufi. Halafu unabondwa kamguu kamevunjwa vunjwa, ndio ndege aweze kula vizuri, mpaka atoe mpaka huko ndani ya mshipa, atoe kila kitu kile anaweza kufikia kula, na watu watasaga meno. Na hiyo inaitwa hasira ya Mungu ya mwisho duniani. Wakati wa mapigo hayo tutakuwa tumemaliza kutangaza kilio kikuu. The loud cry is coming. Mpendwa, kilio kikuu kinakuja. Na ndiyo inasema kilio kikuu kinakuja ili watu wa mwisho kuitwa watokee. Kuna watu wako huko Jumapili, kuna wengine wako huko kwa madhehebu tofauti, kuna wengine hawajamwamini Mungu, na wote wanangojea. Wengine walishasoma ujumbe na wakasikia na wanatamani kumpokea Yesu, na wako huko walishachanganyikiwa na wakachanganywa hata na wahubiri wengine ambao kweli wamekimbia mbele, manabii wa uongo, watu ambao wanalichafua neno la Bwana. Na hawa wote watasikia ujumbe, watakuja. Na ndio inasema it is rather the final message of salvation during the outpouring of the Holy Spirit in the fullness of the divine power. A call which will bring every human being to final irrevocation decision. Uamue uamuzi wa milele wa mwisho. Uamini ama uamini kupotea. Na hakuna mtu atasema alikozeshwa. Ndio ujumbe huo unatolewa ukiwa wa mwisho. Usije ukasema ulikozeshwa. Ni wewe mwenyewe usikie, na kila kiumbe kitasikia. Na ndivyo napomalizia, anasema Yohana alisema neno hili, I saw angels hurrying to and fro in heaven, descending to the earth and again ascending to heaven, preparing for the fulfillment of some important event. Malaika walianza kukimbia, wanakimbia juu mbinguni, wanakimbia hapa duniani. Na wakati tutakapokuwa tumemaliza kutangaza hicho kilio kikuu, watu wanapigwa na mapigo. Sasa habari itaanza. Watu wa Mungu wakati wa mapigo watakuwa wamefichwa. Watu wa Mungu wakati wa mapigo watakuwa wamefichwa. Mapigo haya yakipiga wanadamu waliomkataa Mungu. Mpendwa, nataka nikuambie, ndipo sasa habari itatokea. Mbingu itafungana, mbingu itafunguka, halafu tutaona wingu jeusi, halafu tutaona mbingu imefunguka mbinguni. Early Writings of E.G. White inasema kwamba hiyo ni roho ya unabii. Itakapofunguka ndiyo tutasikia sauti itatoka mbinguni ikitangaza siku na saa za kurudi kwa Yesu. Hiyo ni habari ya milele, habari ya kumaliza historia ya dunia. Wacha nikuhakikishie, hakuna president, hakuna prime minister, hakuna jemedari, hakuna mfalme wa kuzuia ujumbe huu ama wa kutisha, wa kufanya ujumbe huu usiendelee. Let me tell you, sisi wote ni wanadamu. Na hata yule ambao unafikiri ni mkubwa, kuna wakati kalikuwa katoto kadogo. Na ndio nakwambia wewe uelewe, hakuna ambaye ni mkubwa. Ujumbe wa Baba itafika kwamba Ujumbe umefika mwisho. Tutasikia siku na saa za kurudi kwa Yesu. Na wakati huo ndio wingu ndogo litatokea mashariki, na halafu jeshi kubwa la malaika, na ndio tutasikia tarumbeta italia, na wote waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Sisi tuko hai tubadilishwe baada ya kumaliza kutangaza kilio kikuu. Mpendwa, na kuita mwito kwa ajili ya siku hiyo kubwa ambayo ni ya ufunuo, ambayo tunajiandaa kukutana na Yesu twende mbinguni. Ninakuombea siku hiyo uweze kuwa tayari, na ndio uwe si tayari siku hiyo, jitayarishe wakati huu. Unaniangalia, unanisikiza kutoka mahali ulipo, ofisini ama nyumbani, siku hiyo kubwa inakuja, na hapa kuna siku ya kukuandaa. Baba wa mbinguni akubariki, akusaidie kuamua. Achana na maneno ya kanisa na dini yenu na pasta wenu. Chunguza neno vile linavyosema. Mpendwa, amua sasa. Amua sasa kabla siku yako haijafika. Tuombe. Jina lako litukuzwe Baba. Utubariki, utusaidie, ututayarishe kwa ajili ya kurudi kwako. Utuandae Baba kwa ajili ya ufalme. Na kwa hakika tutayarishe kutangaza kilio kikuu. Kwa hakika tutayarishe kwa ajili ya kurudi kwako. Kwa hakika tusaidie kusimama imara katika ukweli. Bariki kila mmoja amesikiza ujumbe huu, muandae na umtayarishe kwa ajili ya kurudi kwako. Naomba haya katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina.